Bwana, karibu kwenye channel yetu ya Top5 TZ. Leo tunaongelea magari yaliyouzwa zaidi Tanzania. Hii ni 2024, tunaangalia mwaka jana 2023 magari gani yameuzwa zaidi. Tutaongelea bei zake za used na bei yake mpya. Usisahau kucomment, like na subscribe ili unapotoa video kama hiyo unakuwa wa kwanza kuzipata. Moja kwa moja tukiingia kwenye video, gari yetu ya kwanza, gari yetu namba 5, kwenye namba 5 iliyouzwa ni Toyota Alphard ya CC 2360. Hii gari ni two wheel drive, inakuja na engine mbili. Engine ndogo ya 2AZ petroli ndio hiyo CC 2300, lakini pia inakuwa na engine kubwa ya 1MZ ya CC 3000. Kwa ushauri wa watu ni kwamba bora ununue engine ndogo. Hii engine kubwa inakula sana mafuta afu inasumbua kwenye kurekebisha. Ikiwa used, Toyota Alphard inauzwa milioni 12, ikiwa mpya inauzwa hadi milioni 19 na kuendelea. Namba 4 ni Toyota Vanguard. Kama unavyoona kwenye list yetu kuna Toyota nyingi, kasoro gari namba 1 ile sio Toyota, tutaiongelea hapo mbele. Toyota Vanguard ina share engine kama Toyota Alphard ya 2AZ yenye CC 2360, lakini Vanguard inakuwa 4 wheel drive. Kama watu wanavyosemaga Vanguard ni RAV4 iliyochangamka, kuona yenyewe inakuwa 4 wheel drive kama RAV4, lakini engine yake kubwa sio kama ya Toyota Alphard ambayo ni 2GR. Ni engine ambayo inakuwa kwenye Crown na Mark X na inakuwa na CC 3500. Kula sana mafuta hii gari. Ikiwa used, Vanguard sasa hivi inauzwa milioni 25, ikiwa mpya inauzwa milioni 45. Of course Vanguard ina bei sana na kiujumla watu hawaelewagi kwa nini ina bei sana. Namba 3 ni Toyota IST ambayo ina engine ndogo, ina engine mbili ya 2NZ na 1NZ. Engine yake ndogo ina CC 1300, engine yake kubwa ni CC 1500. Of course tunaongelea IST old model ya mwaka 2002, sio hii mpya, ila ya zamani ndio watu wanaipenda. Hizi mpya watu hawazipendi, wanasema zimekuwa mayai kidogo. IST ikiwa used inauzwa milioni 6, ikiwa mpya inauzwa milioni 16. Kwa kuna difference kubwa sana hapo kwenye upande wa ku retain value. Namba 2 ni Toyota Harrier. Of course ina surprise watu wengi sana kwamba gari ya pili iliyouzwa zaidi mwaka jana ni Toyota Harrier. Toyota Harrier ina share vitu vingi sana na Toyota Vanguard na Toyota Alphard. Ukiangalia pia engine ya 2AZ ya CC 2360 ina share Harrier na Vanguard na Alphard, lakini kwenye engine yake kubwa ina share na Toyota Vanguard ambayo ni 2GR CC 3500 na yenyewe ni petrol. Hii gari ikiwa used inauzwa milioni 15, lakini ikiwa mpya inauzwa milioni 25. Ina bei ndogo kidogo kwa Vanguard, japokuwa vitu vingi sana vinaendana, lakini kutokana na umbile la Alphard na factors zingine kwenye Alphard kama uzito, wameongezea vitu vingi. Alphard I mean Harrier inakula zaidi mafuta kuliko Vanguard, kuliko hata Alphard, lakini iko vizuri kidogo kwenye off-road, japokuwa changamoto yake kubwa ni issue ya ball joint. Ukiwa unaenda off-road lazima uangalie sana ball joint, lakini iko vizuri. Moja kwa moja tukiingia kwenye namba 1, gari iliyoongoza kwa kuuzwa zaidi mwaka jana na inashangaza watu wengi sana kwamba sio Toyota, ni hatchback moja, ni compact SUV moja ambayo inaitwa Subaru Forester XT EJ20. Hii gari bwana inashangaza watu wengi sana, lakini imeuzwa sana. Hii gari injini yake EJ20 inakuwa na CC 1990 sawa na CC 2000, ambayo ni rate nzuri sana, inakula mafuta vizuri sana, inakula kilomita lita moja inakula kilomita 12. Ni four wheel drive ya petroli, ndani na comfortability nzuri sana. Lakini pia kwa una watu wengine wanachukuaga hii 2008 ambayo ni SHJ, sio XT, SHJ inakuja na engine ya FB20, lakini pia na yenyewe ni CC 2000, japokuwa yenyewe inakuwa na turbo. Subaru Forester inauzwa milioni 12 ikiwa used, lakini ikiwa mpya inauzwa milioni 25. Tunategemea hizi figures zitashuka baada ya watu wengi kuwa na Forester, baada ya wale walionunua kwa mkumbo kuziuza, lakini kwa saizi ndio inaongoza kwa kuuzwa sana. Usisahau kucomment, like na subscribe. Tunataka tusikie mawazo yako kuhusu gari gani unategemea itakuwa inauzwa sana mwakani, gari gani itapanda sana bei, gari gani itashuka bei. Channel yetu bado haijapata partner wa kuwa direct watu kwamba hizi bei mnaweza mkapata wapi, lakini in case tukampata wakati hii video inatoka, tutaweka link yake kwenye description ili muweze kupata bei zake. Na pia kama wewe unahusika na uuzaji wa magari, ungependa ufanye partnership na channel yetu, watu wengi sana wanatufuata, wanatuuliza kuhusu magari, wapi wanaweza kuyapata, consultation nyingi wanazitaka. Usisahau ku reach out, kututumia email au kucomment hapo, tuta reach out, tutafanya kazi na wewe.
Bwana, chao.